Mama, kwa nini unanifanyia hivyo mama? Kwa nini umeenda kumwambia mpenzi wangu kwamba mimi simtaki? Kwa nini mama umeenda kumtukana? Kwa nini umemfuata kazini kwake na kumwambia yale maneno? Unajua mama, mimi nampenda yule mwanaume. Na kama unafikiri kwamba yule sio mwanaume sahihi katika maisha yangu, hebu niambie mama, mwanaume sahihi katika maisha yangu ni nani? Kwa sababu yule mwanaume amenipenda kwa moyo wake wote. Unataka mwanaume mwenye kazi nzuri. Yule mwanaume ana kazi nzuri, ananipenda na ananijali. Mama, umefurahi sasa kwa sababu ameniacha? Eti mama, nimekaa hapa kila wakati unaniambia nakuaibisha na kuaibisha. Sasa hivi imefika kipindi ambacho nimekuletea mkwe nako bado hujaona kama kuna chochote ambacho nimekifanya. Mama, kwa nini unapenda yani wewe ndo unapenda kunitukanisha kwa baba? Eh? Unafurahi wakati wote mimi nikiwa sina amani mama yangu. Eti mama. Miriam, mimi ni mama yako, najua ni jambo gani jema kwa upande wako. Sio unaenda tu kama umekatwa kichwa. Alafu unaniambia eti mama yako, mama umeenda kuniharibia kwa yule ni nani? Yule mzee. Yule mzee unategemea kwamba yule mzee hana mke? Huko kote alikopita hana mke, alikuwa anafanya nini? Mzee mkubwa namna ile. Wacha nikwambie, sijakataa kwamba anaweza akawa na kazi, lakini yule sio mtu ambaye ninayemtaka kwa ajili ya binti yangu. Wewe bado ni mdogo, bado hiyo maziwa imesimama kama saa 7 za mchana, alafu nataka kwenda kumparamia yule baba ambaye ni saa 12 karibia za jioni, yaani amelingana na mimi. Sikiliza nikwambie Miriam, mama yako siku zote anajua ni kitu gani ambacho ni kizuri kwa mtoto wake, wakati wengine watoto wanaendaga tu kata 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 kata. Ulishawahi kuona mzazi anamchukia mtoto? Lakini huwa anamtakia mambo ambayo ni mema katika maisha yake. Mama, hakuna mwanaume mwingine nitakayempenda zaidi ya Joakim. Joakim ndo mwanaume wangu na mimi ndo ambaye nakwenda kuishi na huyo mwanaume. Mama, sioni umuhimu wa wewe kuanza kufanya maigizo wakati mama mimi ndo mhusika mkuu. Nadhani mama utakuwa umenielewa. Mama, Joakim ndo mkwe wako, utake usitake, na ndo mtu ambaye nitakwenda kuishi naye mimi. Mama yangu, mimi ni mtu mzima, sio kwamba nakukosea adabu, lakini nataka ulione hili. Moyo wangu mimi uko kwa Joakim. Hayo mambo mengine ambayo mnayoongea uzee na kitu gani, mimi sifahamu. Ninachojua ni kwamba hana mke, lakini ananipenda kwa dhati. Sijui kwa nini amechelewa kupata mke, lakini ninachojua ni kwamba mimi nampenda kwa dhati na nitafanya chochote kile ili mimi na Joakim tuweze kurudiana. Mama yangu, utanisamehe. Wacha nikwambie Miriam, wacha nikwambie, hutoniambia ni nini cha kufanya. Joakim, Joakim, nisisikie hilo jina la mzimu hapa. Umesikia wewe? Usiniletee kitu ambacho kimeisha thamani yake. Ulishawahi kuona kitu kimeisha kazi yake kikaendelea kufanya kazi? Unataka uje uniletee watoto wa namna gani? Watoto wamekaa kama mnyoo. Wacha nikwambie wewe Miriam, hakuna kitu ambacho utanipangia mimi. Wewe sio mama yangu, mimi ni mama yako. Tuone sasa kama huyo Joakim hiko kimguu chake kitakanyaga hapa nyumbani, kivumbi kitakachotokea nakwambia, na alivyokuwa mweusi utashangaa ni kama radi limempitia akapasuka mara mbili.
Joakim, sitoruhusu mwanamke anivunjie heshima na adabu kama hivyo. Yaani anakuja alafu anakuambia eti nakupenda Joakim, wakati mama yake amekuja hapa na kunitukana. Like seriously? Ina maana mimi Joakim sasa ameona sina moyo, ameona Joakim ni mjinga, sina akili timamu, eh? Kwanza mimi kumpenda huyo binti yake, yule mama alitakiwa aende kanisani na akaombe, kwa sababu ni kijana ambaye nimenyooka. Nawezekana nimeenda eji, ni sawa, sikatai, lakini mapenzi hayana umri. Mtu anapopendana na mtu hawapaswi kuingiliwa, ni kuacha wapewe nafasi. Watakaposhindwa watashindwa wenyewe, lakini sio upumbavu. This is the foolishness ambayo nimesikia leo. Yaani huyu mama anaweza kuniambia mimi upumbavu kama huu? Anaweza akaropoka maneno kama anavyoropoka, ananiona kama vile ni kituko katika familia yake. Ah, no. Joakim is a man and a half.
Maga mama, nimefurahi wewe kufika nyumbani, lakini nyumbani kuna visa vingi na mama yangu atakukatisha tamaa. Usiniache Maga, nikumbatie Maga, mama yangu asikugopeshe.
Maga, karibu nyumbani mpenzi wangu. Nadhani mama atafurahi. Unajua wakati wote amekuwa akiniona kama Vena ni kama vile ni mtu ambaye nisieleweka. Kumbe mimi nina kitu bwana, nina chombo Vena najisifia. Mtoto mzuri mkali kama wewe Maga. Sikiliza nikwambie Maga, lakini mama yangu kidogo ana kisukari. Kama ana pepo punda, nakwambia kisukari kinapanda mpaka kinafika juu. Mzoee tu. Ukimwona anapiga kelele, tambua hata mimi Vena mwenyewe hizo kelele za mamangu nimezizoea. Kwa hiyo zisikupe pressure. Relax mpenzi wangu. Niambie unataka nikuandalie kinywaji gani? Nikuandalie nini? Juisi gani nzuri kabisa kwa mtoto mzuri kama
Mpenzi, mbona umenitisha? Mama yako ana nini jamani? Eh? Ina maana kumwambia mama yako kwamba nakuja hapa? Eh? Asije akanitia aibu mwenzangu. Unajua, mimi sipendi aibu. Mimi ni mtu ambaye najitambua na level zangu ni za juu. Kama mama yako alikuwa hataki tufike hapa, ungeniacha tu ama tungekaa hotelini. Eh? Unajua Vena, mimi nimekuwa nikikukatalia hili swala kila wakati, lakini umekuwa ukilazimisha. Eti huyo mama yako ana shida gani? Si umwambie kwamba sisi ni wapenzi na mimi nakupenda. Vena, naomba bwana mimi niondoke, kwa sababu sitaki kuja kupata aibu hapa. Sitaki kabisa kupata aibu. Sitoweza kuzibeba, na unanijua jinsi ambavyo nitakasirika mamako akinitia aibu.
Maga, wacha uoga bwana. Mama yangu ni mama yangu tu, yule atabaki kuwa mama yangu. Hata tukikimbia tukaenda wapi, bado tutakuja kukutana naye. Kwa hilo lisikupe wasiwasi. Cha msingi ni kwamba mimi nakupenda basi. Hayo mambo mengine ni kelele tu. Haya mpenzi wangu, niambie leo unakula nini na unakunywa nini? Dadangu sijui hata ameenda wapi, angekuandalia, lakini mimi sio mbaya sana, lakini chumvi ikizidi itabidi uwe mvumilivu. Mpenzi kapika, vumilia mpenzi. Dada, hichi ulichoniambia ni kweli, ni sahihi. Mbona inaonekana kama watoto wako wenyewe hawakubaliani na hicho ambacho unachokizungumza? Angalia usije ukapokea mahari ya mtu, kumbe hata mtoto mwenyewe hataki kuolewa. Unajua, nimekaa nikawasikiliza, wanasema kwamba wewe huwa unawaokotea watu tu huko na kuleta watu ili waweze kuwaoa. Dada yangu, nikwambie tu ni kwamba dunia sasa hivi imebadilika, ni tofauti na dunia ambayo tulikuwa tunaishi sisi, dunia ambayo ilikuwa na mambo mengi, ambayo mzazi anaweza akakuletea mke na ukaoa hata usijue huyo mke kama anakupenda ama akupendi. Dunia ya sasa hivi watu huwa wanachagua wenyewe wapenzi na sio kuchaguliwa. Dada, angalia usije ukakuta ukawa unafanya makosa. Ndio maana nimekuita hapa katika hiki kichumba tuweze kukaa na kuzungumza kabla hatujafanya maamuzi.
Yaani kaka yangu nakuita nakupa na heshima, nikasema kaka yangu yuko huko, wacha tuje tusaidiane kupokea hii mahari. Hivi unaona yule mtoto anaweza akaweka akafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kama sisi wazazi hatujamsaidia? Unafikiri mimi nataka mtoto wangu aolewe sehemu ambayo yeye mwenyewe hawezi kukaa? Unajua hiyo kijana ambayo anazungumzia, umeshawahi kumwona huyo kijana eh? Wacha nikwambie, siwezi kuruhusu mtoto wangu akaolewa na mtu ambaye asiyeeleweka hata mara moja. Nikakubali kabisa mtoto wangu akaenda akajitoa sadaka kwa mwanaume asiyeeleweka, hati kwa sababu tu wamependana. Hiyo upendo ni nini? Hiyo upendo ni nini? Upendo inatembea wapi? Ni kwenye miguu? Ni kwenye kichwa ama masikio? Hapana kaka yangu, kama ukubaliani na hili ninalolisema, hata wewe unaweza ukaondoka. Hii kazi nikafanya mwenyewe, sio kusikiliza watoto kitu wanachokwambia. Sikukuitia hapa hii uje ufanye kazi hiyo.
Dada, huwezi kunikosea mimi heshima. Mimi ni kaka yako mkubwa, unawezaje kunikosea heshima namna hiyo na kuniambia kama sitaki niondoke? Nimekuja hapa na kukuita hapa kwa heshima ili tukae tuongee kama watu wazima, lakini naona kitu unachokizungumza wewe ni kama mtu asiyekuwa na akili timamu. Ah, dada, huko unakoenda mimi nakwambia hivi vitu vyako vya kienyeji yenyeji ambacho huwa unafanya vitakuja kukutokea puani wewe. Angalia na kuwa makini. Bado tu hujabadilika tabia yako ya ubinafsi, bado tu uko kwenye tabia ya ubinafsi. Dada, hebu nenda kakae na ujitafakari, uangalie hicho kitu unachokifanya kama ni kitu sahihi.
Wakati nikiwa na wakoza hawa watoto,
Kuna mtu alinisaidia, kuna mtu alinisaidia. Nakuuliza Ian, wakati nakuza hawa watoto wangu, wewe kama mjomba ulinisaidia kitu chochote? Kwa nini umekaa hapa unataka kunipangia masharti? Ni nini cha kufanya? Wacha kunipangia masharti, kwa sababu mimi najua ni kitu gani ambacho ni kizuri kwa watoto wangu. Wachana na mimi kabisa. Kama unataka kuwa hapa kama mjomba utakuwa, kama utaki nenda. Nitakupatia nauli na uondoke, nisikuone kabisa.
Ni bora ufanye hivyo, wacha kunizaraulisha wewe. Yule mtoto wako anaongea vitu vya msingi sana kuliko hata wewe. Hivi Mama Lisa, sijui vitu gani ambavyo unavyofikiria. Nipatie nauli yangu na kesho asubuhi nigeuze, na hata siku moja usije ukageuka ukasema kwamba eti unanitafuta.